One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online. Hapa niko na vijana kama unavyoangalia wametupia ile mbaya kinoma, afu wamewaka, wamependeza. Bwana, na kwenda kupiga noma story kwenye screen za One Day Yes. Kama huja subscribe fanya kusubscribe, kulike na comment, utakuwa umetisha zaidi. Blaza, mambo vipi?
Kama kabla nyama tumeshare tu kama
Unyama. Mwingine anasemaje? Naona kama vipensi hivi.
uhakika.
Uhakika kabisa. Na labda mkubwa wa hili kundi lenu ni nani hapa kati yenu?
Hapa kuna admin afu kuna CEO.
Yes.
Kuna kiongozi afu kuna kaka yao.
Yeah.
Unaelewa? Maana hili ni kundi tofauti na kundi zingine. Mimi ndo admin afu kuna CEO yule pale. Atajitambulisha mwenyewe.
Tambulisha mwenyewe.
Huwa tuongei sana.
Unaitwa nani?
Mimi Bando Uji.
Bando.
Yeah.
Labda ni kwa nini mpaka uitwe Bando?
Yaani mimi kwenye simu yangu mimi kukosa bando yani naga ni jao.
Ni jao. Na labda mkubwa mwenyewe wa hili kundi yupo mambele huko vipi?
Si bado tunatafuta support blaza.
Bado hamjakuwa na support. Yes, na jana kulikuwepo na sherehe ya Frankson na tulifanikiwa kuwaona mkatoa zawadi yenu. Labda tungetamani kujua zaidi kundi lenu linajihusisha na nini?
Yaani si bado tunatafuta support. Unajua ambapo kuna kitu na kuna lengo. Mtu ambaye anaaja anafaa kiangalia hivi tunajua pale kuna kitu. Unajua hata mwanamke akiwa na kwenye mahusiano na wewe, akijua huyu mwanaume ako maskini, hapo yuko hivyo, akipata hela atakuwa mtu wa mambele huko. Ngambia hapa mimi stoki, nang'ang'ania.
I say, unatisha sana brother. Ndio One Family.
One family.
Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Unyama.
Mwingine asemaje?
Ah, nashukuru Mungu.
Poa kaka.
Ya, nimepoa, nimetoka kwenye vibe maana muda huu naanza kujihisi hali mbaya sana.
Tunaona mapigo ya mambali.
Ya, kawaida yangu hiyo blaza.
Labda ni shilingi ngapi juu mpaka chini?
Yaani juu mpaka chini. Kama 500,000 hivi kuanzia kwenye kofia mpaka kwenye kiatu.
500,000. Hizo zimetoka Dubai au vipi?
Ah, hizi nimepanda ndege blaza.
I say, unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Fabi TZ.
Fabi.
Ya, Fabi TZ.
I say, kwa nini hiyo TZ sasa?
Ya, hiyo TZ inamaanisha Tanzania.
Labda unajisikiaje kuwa kwenye hili kundi la One Family?
Ya, najisikia furaha kali kwa sababu nimekutana na wenzangu ambao wananikubali na nawakubali.
I say, hivi nani alioanzisha idea ya ili tuanze kundi, nani huyo?
Ya. Alianzisha idea. Huyu hapa nyuma hapa ndo mkuu wa kundi letu.
I say, labda twende upande wa Blaza. Blaza, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Unyama.
Wewe unasemaje?
Ah, fresh tu.
I say, unatisha sana kaka.
Ah, kawaida mbona.
Alafu ujue ni idea kubwa ambayo umefanya hapa kuwakusanya watu alafu vijana hiyo.
Yeah. Ni idea.
Ni idea kubwa.
Ni idea kubwa kabisa.
Na labda yani kitu gani ambacho kimekufanya wewe ukawaza acha nifanye kitu kama na hichi, niweke kundi ama tuunde kundi kwa pamoja?
Yeah, so mimi yani ni kitu ambacho kilikuja tu na nikaona ni kitu kizuri, nikaona niwaambie wana, maana sio kila mtu ambaye ukimwambia hichi kitu atakubali. Ya, kuna wengine walikataa na kuna wengine wakakubali. Na kitu cha kusema tu, sisi kama Grapu One Family tunahitaji wana memba wengine, wanawake na wanaume pia. Ya, tunahitaji wana memba wao wengi.
I say, unatisha sana.
Yeah.
Mambo vipi kaka?
Ashwari.
Kama kaa.
Safi safi.
Wewe unasemaje?
Yako poa kabisa.
Unaitwa nani vile?
Tompola Bisho.
Wewe umepoa kaka.
Ya, nipo kama kawaida.
Kama kawaida.
Yes.
Si alafu black black tukiangalia juu mpaka chini afu ni nyeusi.
Ya kabisa, si mimi mtu mweusi ndakuwaje nivae vyeupe? Mimi black black.
Yeah. Hivi ni kwa nini mpaka upendelee kutupia hivyo?
Ah, ni waga vitu ambavyo nikivitupia waga vinanikaa. Kwa mimi siwezi nikaviacha kwa sababu ni vitu ambavyo nikivitupia hivi vinanikaa. Yo, so ukiniona napendeza. Yeah.
Labda upande wa gharama uliovaa kwa siku ya leo ni kama shilingi ngapi?
Ah, ni kama 300,000 hivi na shilingi 30 ya.
300,000. Sasa unatisha sana baba.
Yeah.
Ndio upande wa kaka. Mambo vipi kaka?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Mimi nasemaje?
Ah, mambo mengine yako fresh.
Unaitwa nani vile kaka?
Mimi naitwa Lamji Bini Fake Brand.
Naona jina kubwa sana hili.
Ndivyo inatakiwa iwe hivyo.
Ya watu wanene.
Ndio.
I say, unatisha sana kaka.
Kawaida hiyo.
Yes, na labda tungetamani kujua mawili kutoka kwako kuhusiana na kundi One Family. Labda idea la jina lilitokana na nini mpaka mko acha tuweke One Family?
Ya, jina yenyewe imetokana na kulingana na sisi kwa wenyewe hapa hivi ni familia.
Yeah.
Sasa ikabidi tuweke hiyo jina ya One Family maana sisi ni familia moja.
Yeah.
Ya.
Na labda ni faida zipi ambazo huwa mnazipata hapa kwenye hili kundi?
Faida kwa muda huu mimi nisidanganyi, bado hatujakuwa na faida nyingi sana.
Yeah.
Maana bado support yetu bado ni ndogo sana na tunawaombeni tu mzidi kutafutia support maana support yetu bado ni ndogo sana.
Yes.
Mambo vipi kaka?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unasemaje?
Yako poa.
Mbona uchangamki kaka, shida nini?
Ya kawaida hiyo.
Ni kawaida.
Eh.
Au ni kawaida yako kila siku ni mtu wa kupoa tu?
Kama mazingira yenyewe yamepoa, lazima mimi mwenyewe nipoe.
Wewe unaonaje hii sherehe siku ya leo?
Sherehe mimi kwa upande wangu mimi nimeona imekaa vibaya kabisa.
Imekaa vibaya.
Yeah.
Na labda ni kitu gani ambacho hujapendezwa nacho kabisa?
Sielewi yani. Yaani mazingira yenyewe tu hajanifurahisha.
Hajakufurahisha.
Yeah.
Sasa unaitwa nani vile?
Mr. Posho.
Mr. Posho.
Yeah.
Na ni kwa nini hiyo jina hiyo, yani ukaamua ujipachike hilo jina?
Ni watu ndio wameweza kunipanga kwa maana kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya. Naona labda nilikuwa mbunifu. Waliambia nataka nipate hilo jina kwa maana Mr. Posho ndo mwanzilishi.
Sasa unatisha sana kaka. Labda tuende upande wa bimdada maana ni mwenyewe tu kwa wanaume kadhaa. Mambo vipi sister?
Safi.
Kama kaa.
Yeah.
Unasemaje?
Wako poa.
Alafu ni kitu cha ajabu sana kuona upo mwenyewe tu kwenye ile kundi la wanaume wote.
Kawaida sana tu.
Na labda ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka ukaingia kwenye ile group?
Nimependa tu ikanibidi niingie.
Inabidi uingie. Unaitwa nani vile sister?
Yeah. Naitwa Lady Peace.
Lady Peace.
Yeah.
Peace kali kweli mtoto ase.
Yaani peace na jina.
Ase, umetokea afu umependeza ile kinoma.
Asante, shida tu nimeshaenda badilisha mavazi.
Yeah. Unaona kama jao. Labda umeonaje wapendanao wale ambao wamechukuana kwa siku ya leo?
Nimeona vizuri sana.
Yes. Neno moja kwao basi.
Mungu awabariki tu. Atangulie mbele ya ndoa yao.
Yes, labda vipi upande wako umeshaolewa vipi?
Hamna.
Kwa nini?
Bado mapema sana.
Bado mapema sana. Masuala ya mchumba
Mchumba ninaye.
unaye lakini. Kwa nini asikuchukue hata kesho?
Hamna, mimi nikitaka hata leo naondoka.
Sasa unatisha sana sasa.
Haya.
Bwana, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV online kwa Mike Duju kama DJ Joseph Farmer kwa kamera director Sake, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.